Kuadhimisha sikukuu ya upanzi wa miti zinazoendelea kote nchini, ambapo huku shughuli za upanzi wa miche zikiendelea katika maeneo tofauti ya nchi, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet na halmashauri ya ustawishaji miradi katika eneo la bonde la Kerio wapo katika eneo la Bugar kusambaza miche ya matunda, huku Elvis Kosgei akiwa eneo hilo na tunaungana naye moja kwa moja kwa maelezo zaidi. Elvis, habari ya Elgeyo?
Naam, tunajia katika eneo la Bugar katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo hii leo ni siku mahususi kwa wananchi pamoja na viongozi kupanda miche. Halikadhalika tumekita kambi hapa na waziri wa afya ambaye ni Susan Nakhumicha, gavana wa kaunti hii Wesley Rotich, afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya ustawishaji miradi katika bonde la Kerio, halikadhalika wadau kutoka sekta mbalimbali. Nia na madhumuni ikiwa kupanda miche, hususan wanasema kwamba miti ya matunda pamwe tu na ile miti ya kawaida. Asante sana Bwana Waziri kwa kujiunga nasi siku ya leo. Bi Waziri, kunradhi,
Asante sana, nashukuru
naona kwamba Kiswahili chako kimekolea.
kabisa, najaribu sana.
Asante. Asante. Naam, najua kwamba labda hii ni mara yako ya kwanza kuja katika eneo hili la Bugar. Nia imekuwa kwamba ni kuja kuendeleza ile mikakati ambayo ilianzishwa na Rais William Ruto. Tuko wapi kwa kufikia sasa?
Asante sana, nataka kushukuru wakaaji wa Elgeyo Marakwet wakiongozwa na gavana wao, Gavana Wesley, kwa kufanya hii siku kuitayarisha iwe vile ilivyo. Wananchi wamejua ya kwamba kitaifa tunataka kuhakikisha kwamba kwa miaka 10 ijayo tunapanda miti bilioni 15. Katika hizo miti bilioni 15, Rais kwa wisdom yake amegawa kila waziri ako na sehemu yake ya kuhakikisha miti inapandwa. Mimi kama waziri wa afya nimepewa kuhakikisha ya kwamba hapa Elgeyo Marakwet pamoja na West Pokot County tunapanda miti, na target yetu ya wizara ni 50 million trees kwa miaka 10 ijayo. Kwa hivyo kwa kila mwaka tunapanda milioni 5. Leo niko hapa na wizara yangu yote. Unajua mimi niko na state departments mbili, ya medical services na ya public health. Kwa hivyo wale wa public health wako kule West Pokot wanaendelea kupanda miti, na niko hapa na watu wangu wa medical services tunapanda miti upande huu, tunaanzia hapa kisha tuende kule Kipkabus. Nataka kushukuru governor, tumekuwa na mkutano mfupi asubuhi, wamejitayarisha vilivyo, na vile unaona hapa kila mtu amepanda mti, na nataka kuambia watu wa Elgeyo Marakwet, si mambo tu na kupanda, ni kuhakikisha ya kwamba hii miti inachungwa ikaweze kunawiri. Na gavana amenieleza ya kwamba target yao ni kuhakikisha kwamba hii miti pia inaleta pesa, si tu kupandwa for the sake of it, ya kwamba the next 10 years hii mti ikikatwa iuzwe, kuna pesa itatoka ndani na miti ingine pia ipandwe. Pia nataka kuhimiza wakaaji wa Elgeyo Marakwet tusipande tu miti ya aina hii peke yake, pia tupande miti ambayo ni ya matunda ili watu wakaweze kula. Unajua mimi ni waziri wa afya na matunda ndio inaleta afya pia, so watu wakaweze pia kupanda miti ya matunda, tukaweze kufuata targets zetu, to clean hewa na tuhakikishe ya kwamba pia udongo wetu unabaki kuwa na rutuba.
Swali la mwisho kabla hujaenda kwa hutubia wananchi, wewe ukiwa mmojawapo wa viongozi ambao unaketi kwenye baraza la mawaziri, je, maazimio yenu ni gani ili kuhakikisha kwamba mnasaidia kwenye masuala ya tabia nchi ama climate change?
Azimio yetu wewe umeelewa ya kwamba kwanza kitaifa tumesema 15 billion trees, na kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba hatupandi tu, lakini tunaguza kuhakikisha ya kwamba tuna take care of climate issues. Ndio kwa maana tumekuwa partner wizara na county. Sisi tukikuja tupande hivi tunaacha county wakiendelea kuguza miti kuhakikisha ya kwamba climate inaendelea kuwa mzuri. Na nimeona hapa Iten climate ni nzuri. Waligundua hii siri mapema sana, wamekuwa wakipanda miti kwa wingi. Nimeona climate hapa ni nzuri na ningependa kukaa hapa muda mrefu, labda afya yangu pia itaendelea kuwa nzuri.
Asante sana Bi Waziri.
Asante sana, nashukuru. Labda ungempatia gavana muda pia, unajua ameni host eh?
Ndio.
Yeah.
Karibu sana Bwana Gavana.
Asante, asante sana Elvis. Nachukua fursa hii kwa niaba ya wakaaji wote na viongozi wote wa kaunti hii kiongozwa na seneta wetu MPs, MCAs na wakaaji wa Elgeyo Marakwet kushukuru sana Rais kwa kutuma waziri wa afya aje hapa ili tusaidiane wote kwa mambo ya upanzi wa miti. Tumekuwa tukijitayarisha na sasa tuko tayari kuanza hii program. Leo hii wananchi Elgeyo Marakwet nzima wamekuwa wakipanda miti. Leo hapa Bugar tumeanza asubuhi, waziri tunampongeza, amefika hapa mapema sana na tumeongea mipango si mipango tu ya leo, lakini mipango ya kuhakikisha kwamba sisi kama Elgeyo Marakwet tumefikisha miti Milioni 150, 150 million trees in the next 10 years. Kwa hivyo pia baada ya hii tutaenda Kipkabus, alafu tutapanda pia. Kwa hivyo siku nzima sisi na Ministry of Health na wakaaji wa Elgeyo Marakwet kazi yetu ni kupanda miti tu, na mimi kama gavana wa eneo hili nilianza haya maneno kupanga watu wangu. Kwa hivyo waziri hapa ni yeye tu anakuja kutupatia boost, kwa sababu tuko na shida ya miche, tuko na shida ya vijana wale wako na nurseries hawana tubes. Kwa hivyo hiyo mambo yote tumeambia waziri ili atusaidie pia na pale ministries ya environment, KFS watuongezee ili tukuze miche mingi for 2024 season, ili 2024 season tutakuwa na kila familia, kila shule, kila institution ya serikali tukuwe na miti ya kutosha. Na tumesema kama vile rais ametuambia na vile waziri amesema ni kwamba hatutaki tutumie hii, tunatumia kama wealth creation. Na sisi kama Elgeyo Marakwet tuko na wealth creation policy ambayo inasema ni lazima kila familia iwe na cash crop ama iwe na miti ama iwe na ile miti ya matunda ili tubadilishe uchumi yetu. Badala ya kuchunga, tunachunga mazingira lakini pia tunapata mapato. Kwa hivyo tunakaribisha dunia mzima ikuje Elgeyo Marakwet County ijifunze jinsi ya kupanda miti, kwa sababu sisi ndio the champions kwa kila kitu. That's why we are the high altitude training center ya athletes, na hiyo ndio kazi tutakuwa tunafanya. Kwa hivyo labda tuko na MP wetu wako hapa, nikampea labda dakika moja aseme pia jinsi tunasaidiana na wabunge wetu ili tuhakikishe kwamba kazi inaendelea.
Oh, sorry. Asante sana Mheshimiwa Governor. Leo tuko hapa wote kujiunga na waziri na wananchi kufuatia wito ya Mheshimiwa Rais ya kupanda miti ili kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Sisi kama wabunge vile vile kuna kipengee ambayo tumebadilisha kidogo kutoka ile 2.5% kupitia CDF hadi 5% ili kuhakikisha kwamba kuna continuity kwa conservation ya environment. Kwa hivyo hapo mbele karibuni tutakuja mashinani, vijana wawe na tree nurseries ili tuendeze program ya conservancy. Maanake nasema kana kwamba usipotunza mazingira hauwezi kutunza generations ambayo iko huko mbele. Asanteni sana na tuko pamoja.
Mwisho, wacha tumsikie afisa mkuu mtendaji wa KVDA.
Asante sana Bwana Elvis. Vile waziri na His Excellency the Governor amesema, leo tuko mahali hapa kwa ajili ya upanzi wa miti, the National Growing Day. Kama Kerio Valley Development Authority tuko na program, one of our mandate ni conservation of Cherangani ecosystem, na kwa mwaka huu tuko na target ya milioni 6, miti milioni 6, na milioni 3 ya hizo miche ni miche za matunda.